Kila nafsi itaonja UMAUTI, na hakika lengo la kuonja UMAUTI kwamba mrejeshwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mlipwe kwa yale ambayo mmeyatenda. Kwa namna ambavyo utakavyoishi katika dunia hii, basi ujue lazima ipo siku utakufa. Kila mtu amewekewa umri maalum. UMAUTI umefichwa, na laiti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huu mauti angeudhihirisha, basi ingekuwa ni tatizo, ingetokea nini mashakili yani. Unaona, kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameuficha UMAUTI kwa hikima yake. Kwa hiyo UMAUTI, na kwenye kifo atakufa mzee na kijana, au anaweza akafa kijana akamwacha mzee, lakini anaweza akafa aliyekuwa mzima kabisa ana afya yake, anaweza akafa mzima kabisa aliyekuwa na afya yake akamwacha mgonjwa ambaye ni maiti kabisa, ambaye karibia na kufa akaja akapona. Lakini pia vile vile anaweza akaja akafa mtoto mdogo akamwacha mtu mkubwa. Kwa hiyo mauti hauchagui yeyote, anakwenda na kifo, kifo hakichagui.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو